السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, fiqh iliyopesishwa kupitia mwangaza wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama, jopo la maulama wanazuoni rahimahumullahu wa jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Tupo katika kitabu Salah na katika albabu sadis, mlango wa sita, ambao unaeleza fi sujudi sahwi, kuhusiana na mambo ya sijida ya kusahau, wa tilawati wa shukri, na sijida ya kisomo na sijida ya shukrani. Na ndani yake kuna masaili mbalimbali kama tulivyozianza katika darsa zilizopita. Tukaona kwamba sijida ya kusahau ni ile sijida ambayo inatakiwa iletwe mwisho wa sala, jabran linaqsin fiha, kwa kuziba yale mapungufu yaliyotokezea ndani ya sala hiyo, au ziada au ziyadatin au shaka, au ziada iliyotokezea ndani yake au shaka iliyojitokeza pia vile vile. Kwa hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha nasiya ahadukum falyasjud sajdatayn, yani anaposahau mmoja wenu na asujudu sijida mbili. Tukaangalia mata yajib, wakati gani hii sijida ya kusahau inawajibika, yani inalazimika kuletwa na yule aliyekosea katika swala yake. Tukaona kwamba kuna maeneo hayapungui matano ambayo hayo yakitokezea basi inalazimika mtu kuleta sijida ya kusahau. La kwanza tukaona idha zada fi'lan min jinsi salah, yani anapozidisha kitendo katika ile jinsi ya sala, kwa maana katika vile vitendo vyenyewe vya sala, yani anapozidisha mtu kitendo katika vitendo vya sala, lakini haistahiki kufanywa katika sehemu ile. Kwa mfano kama akazidisha rukuu, yani badala ya kuleta rukuu mara moja yeye akaleta mara mbili, sawa eh? Au sijida badala ya kuleta mara mbili akaleta mara tatu, au kisimamo, sawa eh? Akizidisha, au kikao akazidisha, badala ya kukaa mara moja akakaa mara zaidi ya moja na kadhalika. Sasa hapo akifanya kitu kama hicho atatakiwa mwisho wa sala alete sujud as-sahw, kwa sababu amezidisha kitu katika sala. Au akitoa salamu kabla ya kukamilika ile sala yenyewe, au sallama kabla itmami salati, au akatoa salamu kabla ya kukamilisha ile sala yake. Sawa, mathalan mtu amechelewa, amepitwa na sehemu ya sala ikiwa rakaa moja, rakaa mbili. Sasa imamu alipotoa salamu, salamu alaykum Allah, salamu alaykum Allah, na yeye kasahau akatoa salamu, akaja kuzinduka, kumbe nimechelewa, akainuka. Kwa hiyo mwisho ile atatakiwa alete sujud as-sahw, kwa sababu ametoa salamu kabla ya wakati wake, kabla ya kumalizika ile sala. Lakini pia mtu akikosea makosa ambayo lahana lahnan yuhilu al-ma'na sahwan, Akikosea kosa ambalo linabadilisha maana kwa kusahau, sawa eh? Kwa sababu akifanya maksudi sala yake itabatilika, lakini ikiwa amesahau au amekosea, basi itatakiwa mwisho alete sujud as-sahwi, sawa eh? Labda amebadilisha katika suratul Fatiha, badala ya kusema sirata alladhina an'amta alaihim, yeye akasema al'amta, sawa eh? Sirata alladhina al'amta. Baadhi ya watu wanakosea namna kama hiyo na makosa mengine, ingawa ikiwa ni kwa maksudi kama tulivyosema inabatilika swala, lakini ikiwa mtu mjinga hajui, basi atatakiwa alete sujudu sahwi. Au mtu akawacha wajibu katika wajibat as-sala, sawa eh? Kama vile kuacha kuleta zile tasbihat, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, au dhikri baina sida mbili, rabbi ighfirli warhamni, sawa eh? Wa hakadha, na namna kama hiyo. Au akaacha kuleta tashahudi ile ya kwanza, sawa, hapo atatakiwa alete sujud as-sahwi. Na inawajibika vile vile inapotokezea shaka katika adadi rakaat, shaka katika idadi ya raka alizozisali, hajui amesali ya tatu au ya nne ile aliyo, sawa. Kwa hiyo tukawa tunaeleza hapa, na hii tutairejea kidogo ili kupata mwendelezo mzuri. Sasa nasema wajibu sujudu sahwi, hali ya tano hiyo ambapo sijida ya kusahau inawajibika. Idha shakka fi adadi rakaat falam yadri kam salla, atapotia shaka katika idadi ya rakaa alizosali, ikawa hakujua ni rakaa ngapi amesali. Wadhalika athnaa as-salat, na hayo yakitokezea ndani ya sala, athnaa as-sala, ndani ya ile sala yenyewe, sio baada ya sala. Ikitokezea baada ya sala na ukawa na yakini ndani ya sala kwamba umesali vizuri, basi hiyo itakuwa ni shaka inayopuuzwa, sawa eh? Lakini ikiwa ni ndani ya sala, basi pale ndipo itapokuwa na athari shaka hii. Nasema li'annahu adda juz'an min salatihi, anasema kwa sababu yeye inakuwa ametekeleza sehemu ya sala yake, mutaraddidan fi kaunihi minha au zaidan alaiha, akiwa ana shaka shaka, anataraddad, sawa eh? Akiwa anataraddad, ana shaka fi kaunihi minha, kuwa ile sehemu imo katika ile swala, yani kwa maana ile anayoiswali sasa hivi kwamba ni sehemu ambayo imo ndani ya swala, au zaidan alaiha, au ni yenye kuzidi pale juu yake, sawa. Je, hii ni rakaa ambayo ni ya nne au ni ya tano hii? Sawa, ni ya nne au ni ya tano, kwa maana imo ndani ya swala au imezidi. Fadhaufat nia, kwa hiyo pale nia kama inadhoofika hivyo, hapa nimo ndani ya sala au niko nje ya sala, sawa eh? Kwa hiyo ndo akasema wanazuoni, wahtajat liljabri bisujud, kwa hiyo ile nia ikahitaji kuzibwa au kuungwa kwa kuleta ile sujud as-sahwi. Tayari ile nia kwa kuwa imedhoofika, imetetereka, kwa hiyo inahitaji kuwekwa sawa kwa ile sujud as-sahwi, kwa sababu nia inatakiwa iwe ni imara tokea mwanzo wa swala mpaka mwisho wake, iwe madhubuti tayari, isiyumbe yumbe, isitetereke. Sasa ikitetereka kwa shaka, basi inawekwa imara kwa sujud as-sahwi. Liumumi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa ujumla wa hadithi Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, Inna ahadakum idha qama yusalli, hakika mmoja wenu anaposimama kusali. Inna ahadakum idha qama yusalli, hakika mmoja wenu anaposimama kusali, jaahu shaitan, hujiwa na shaitan, hujiwa na shaitan. Falabbasa alayhi, humchanganyia mambo juu yake. Falabbasa alayhi, humchanganyia mambo. Asli ya labisa yalbasu libasa ni vazi, amevaa, anavaa vazi, sawa, kama ilivyokuja katika aya, hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Wao hao wake zenu ni vazi kwenu nyinyi na nyinyi ni vazi kwa wao. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la. Enyi wana wa Adam, chukueni mapambo yenu, kwa maana mavazi yenu mazuri. Pia ikaja aya ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasu taqwa dhalika khair. Enyi wana wa Adam, tumekuteremshieni vazi ambalo linastiri nyuchi zenu, warishan na mapambo, sawa, walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la ucha Mungu hilo ndiyo bora zaidi. Kwa maana kuna vazi la nje ambalo linaonekana na vazi la ndani ambalo lisiloonekana, ambalo ndio bora zaidi. Kwa hiyo hii labasa kwa maana amevisha visha, sawa. Labasa kwa maana inatoka kwenye ile asli ya labisa, inakuja kwa kuwa ni mudhaaf, imeongezwa shadda, inaonyesha ile takthir al-amal, kukithirishwa kile kitendo kimefanywa fanywa. Labasa, amevisha visha, na inakuja kwa maana kuchanganya pia. Wala talbisu alhaqa bilbatil, na wala msiivishe haki na batil, kwa maana msiichanganye. Sababu kitendo cha kuvaa manake unachanganya mwili wako na ile nguo uliyoivaa. Kwa hiyo ule mwili unakuwa haonekani, inaonekana nguo. Kwa hiyo na sheitani anapofanya, kwa maana anaichanganya ile swala isionekane kwamba swala ni wasiwasi na wahka mtupu. Hayo ndio anayoyataka sheitani. Sasa ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahadakum idha qama yusalli, hakika mmoja wenu anaposimama kusali, jaahu shaitan, anajiwa na shaitan, falabbasa alayhi, humchanganyia changanyia mambo hatta la yadri kam salla, mpaka anakuwa hajui ni rakaa ngapi ameswali. Hatta la yadri kam salla, mpaka kwamba hajui ni rakaa ngapi ameswali. Kwa hiyo faidha wajada dhalika ahadukum, kwa hiyo atakapo yahisi hayo mmoja wenu, wajada kwa maana amepata, sawa, lakini pia inakuja kwa maana ya kuhisi. Kwa hiyo faidha wajada dhalika ahadukum, atakapohisi hayo mmoja wenu kwamba mbona nina hisi kama kuchanganyikiwa changanyikiwa hivi na hii sala, Falyasjud sajdataini wa huwa jalisun, basi na sujudu sijida mbili hali ya kuwa amekaa, yani ni sujud as-sahwi. Sawa, asujudu sijida mbili, zile sijida mbili za mwisho ndio zitakuwa ni targhiman lishaitani, ni kumfedhehesha yule shaitani, ni kumgaragiza uso wake na mchanga, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi. Na imekuja katika hadithi nyingine kwamba mmoja wenu anapopata wasiwasi katika sheitani, falyatful an yasarihi thalatha, ateme hivi upande wake wa kushoto mara tatu, sawa. Alafu aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani hiyo ukihisi kwamba mbona nimechanganyikiwa sana, sawa, unatema upande wa kushoto mara tatu, lakini sio kwamba umekaa na mtu ukamtemea, itakuwa mtihani. Yaani unafanya kama kiasi kama pumzi, unatoa pumzi hivi, sawa, isiwe kama unatema hasa mate yako.
Yani hiyo inapokuwa unahisi kwamba kila ukijitahidi ile kumbukumbu hairudi, unafanya hivyo. Lakini kumbukumbu ikirudi ukaendelea, mwisho utaleta sujud as-sahwi. Hadithi hiyo taban rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema wa huwa fi hadhihi al-halati baina amrayn, anasema naye katika hali hii anakuwa yuko baina ya mambo mawili. Huyu mwenye shaka huyu akiwa hivi anakuwa yuko baina ya mambo mawili, imma an yakuna shakku biduni tarjihin li ahadi al-ihtimalain. Anasema ima itakuwa shaka bila ya kutilia nguvu moja katika mambo mawili, moja katika uwezekano mbili. Sawa eh? Ile shaka yani yuko baina baina, hayupo huku wala hayupo huku, hajui ni tatu wala hajui kama ni nne. Hakuna kitu ambacho kilichomfanya yeye ajue kwamba hii ni ya tatu au ya nne, yuko kati na kati, njia panda. Sawa eh? An yakuna shakku biduni tarjihi li ahli al-ihtimalain, bila ya kutilia nguvu moja katika uwezekano mbili. Fa fi hadhihi alhal, kwa hiyo katika hali kama hii anatakiwa afanye nini? Yakhudhu bil aqalli wa yabni alayhi, atachukua ile idadi ndogo zaidi. Sawa eh? Atachukua ile idadi ndogo zaidi na atajengea pale. Wayabni alayhi, na atajengea pale ule msimamo wake. Kwa hiyo ikiwa anataraddad baina ya raka tatu au nne, raka ya tatu au ya nne, na wala hajui, hana cha kushika, ni ya tatu au ni ya nne, basi anatakiwa afanye nini? Ajengee idadi ndogo zaidi ambayo ni tatu. Ile ndiyo itayokuwa ni yakini kwake yeye. Na kwa sababu ukiwa unataraddad kati ya tatu na nne, basi unakuwa umemili zaidi kwenye tatu, una yakini katika tatu na shaka katika nne. Tayari hapo eh? Kwa hiyo wayasjudu lisawi, na ataleta sijda ya kusahau. Umeelewana eh? Mwisho ataleta sijda ya kusahau. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha shakka ahadukum fi salatihi, atapokuwa na shaka mmoja wenu katika sala yake, falam yadri kam salla, hakujua rakaa ngapi amesali, thalathan am arba'an, je ni rakaa tatu au ni rakaa nne? Falyatrahi shakka, basi na aondoe ile shaka. Sawa eh? Idha shakka ahadukum fi salatihi, atapokuwa na shaka mmoja wenu katika sala yake, au atapoingiwa na shaka mmoja wenu katika sala yake, falam yadri kam salla, ikawa hakujua ni rakaa ngapi ameswali, thalathan am arba'an, ni rakaa tatu au ni rakaa nne, falyatrahi shakka, basi na airembee shaka. Falyatrahi ashakka, basi na airembee shaka. Walyabni ala mastayqana, na ajenge juu ya yale aliyo yayakinisha. Sawa eh? Walyabni ala mastayqana, ajenge pale alipoyakinisha, na alipoyakinisha ni ile idadi ndogo zaidi ndiyo yakini. Umeelewana hapo eh? Thumma yasjudu sajdataini qabla an yusallima, kisha atasujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Kisha atasujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim, imetolewa na Imam Muslim. Anasema amma idha ghalaba ala dhannihi, yale mambo mawili tuliyosema, mtu huyu anakuwa yuko baina ya mambo mawili. Moja ni ile kwamba yupo njia panda, sawa eh? Sasa hali nyingine ndo hii, amma idha ghalaba ala dhannihi, ama itakaposhinda katika ile dhanna yake, sawa eh? Itakaposhinda juu ya dhanna yake, watarajjaha ahadu alihtimalain, na itakapopata nguvu moja ya uwezekano mbili, Moja katika zile wezekano mbili, tatu au nne, moja ikapata nguvu, sawa. Mfano akatilia nguvu, hii ya nne bwana, kwa sababu nakumbuka nishakaa tashahudi ya kwanza alafu nikasimama, nikaenda ile ya kwa baada ya ile tashahudi nikaenda rakaa moja, alafu hii itakuwa ya nne. Umeelewana eh? Tarajaha ahadu alihtimalain, imepata nguvu moja ya uwezekano mbili baada ya kuwa na ile shaka kutetereka pale. Sasa innahu ya'malu bihi, basi hakika yake atafanyia kazi ile ghalabatu dhann, ile dhana iliyoshinda ataifanyia kazi pale, wayabni alayhi, na atajengea juu yake. Sawa eh? Ataifanyia kazi na atajengea juu yake. Wayasjudu sajdataini lisahwi, na atasujudu sijida mbili za kusahau. Wayasjudu sajdataini lisahwi, na atasujudu sijida mbili za kusahau. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi man shakka wa taraddada, hii ni kwa kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na yule aliyetia shaka na akataraddad, sawa eh? Akawa anarudi rudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, sawa eh? Alisema Bwana Mtume sallam, falyataharra sawab, basi na atafute usahihi uko wapi. Yani mtu akiwa na shaka, falyataharra as-sawab, atafute ule usahihi uko wapi. Thumma liyutimma alayhi, kisha na atimize juu yake, baada ya kushakupata ule uhakika usahihi, atimize ile swala yake juu ya usahihi ule, ay ala tahari, yani juu ya ile utafutaji wake na kupatia kwake. Thumma liyusallim, kisha na atoe salamu. Sawa eh? Thumma liyusallim, kisha na atoe salamu. Thumma liyasjud sajdataini, kisha na asujudu sijida mbili, baada an yusallima, baada ya kwisha kutoa salamu. Sawa eh? Thumma liyasjud sajdataini, kisha na asujudu sijida mbili, baada an yusallima, baada ya kwisha kutoa salamu. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim, nayo ameitoa Imam Muslim vile vile. Kwa hiyo tumeona maeneo ambayo ni lazima kuleta sujud as-sahwi. Sawa eh? Sasa tuje katika almas'alatu thalitha, masala ya tatu. Hii inaeleza mata yusannu, wakati gani inasuniwa hii sijida ya kusahau, yani inakuwa si lazima, lakini ni sunna kuileta. Na sunna maana yake ni ma yuthabu fa'iluhu imtithalan wala yuaqabu tarikuhu, ni lile jambo ambalo hulipwa thawabu anayelifanya kwa kulitekeleza na wala haadhibiwi yule aliyeliacha. Kwa hiyo anasema yusannu sujudu sahwi, inasuniwa sijida ya kusahau, idha ata biqaulin mashru'in, atakapoleta kauli iliyomo katika sharia, kwa maana kauli inayokubalika kisharia. Sawa eh? Fi ghairi mahalihi, si katika pahala pake, ndani ya hiyo swala yani kaleta kauli, kaleta dhikri, lakini si pahala pake. Sahwan, kwa kusahau, sahwan, kwa sababu ya kusahau. Na inatokezea hiyo ndio kwenye tashahudi mtu atasoma suratul Fatiha, kwenye sijida mtu pengine atasoma tashahud, inatokezea. Sawa, ndo sisi binadamu tunajijua, ingawa haitakiwi mtu tena akajisahau kupitiliza mpaka akamaliza hiyo tashahudi humo ndani ya sujud. Natakiwa ujiulize unasema nini ndani ya swala. Ukiwa unatafakari, basi hata kama utakosea utakosea kidogo tu, halafu utajirekebisha. Kwa hiyo itakuwa inasuniwa kuleta sijida ya kusahau Atapoleta neno ambalo linakubalika kisheria, fi ghairi mahalihi, si pahala pake, sahwan, kwa sababu ya kusahau. Anasema kalqiraati fi rukui wassujud, kama kusoma qiraa cha Qur'an, kusoma Qur'ani katika rukuu au sujud. Sawa, kusoma Qur'ani katika rukuu au sujud ni katika kukosea, ni katika makosa. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza jambo hilo au amekatazwa jambo hilo, kama ilivyokuja katika hadithi, ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an au sajidan, tambueni hakika yangu mimi nimekatazwa kuisoma Qur'ani katika hali ya rukuu au hali ya sujud, nimekatazwa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekatazwa, kwa maana na sisi tumekatazwa, tumekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naye ametuhabarisha kwamba amekatazwa ili na sisi tukatazike. Sawa? Akasema fa amma rukuu fa'azzimu fihi rabb, ama katika rukuu muadhimisheni, mtukuzeni Mola, mtukuzeni Mola ndani ya rukuu, kusema subhana rabbiyal azim, ile fa'azzimu ta'zim, kusema ile subhana rabbiyal azim. Wa amma sujud fajtahidu fi du'a, ama sujud jitahidini katika dua, jitahidini sana kuomba dua. Faqaminun an yustajaba lakum, na muyakinishe ya kwamba mutakubaliwa maombi, mutaitikiwa maombi yenu. Kwa hiyo kusoma Qur'an katika rukuu au sujud si pahala pake, sawa? Watashahudi fil qiyam, na kuleta tashahudi katika kisimamo ikawa vice versa, sawa. Ima tashahudi katika kisimamo au kisomo katika tashahud, sawa. Yote hayo ni katika mambo ambayo ni kuleta ile dhikri inayokubalika, lakini si pahala pake. Kwa hiyo kuleta tashahud, mtu amesimama hivi akasoma tahiyatu lillahi wassalawat, sawa, mpaka akaja kutanabah kidogo kwenye kisimamo, akarejea akaiacha ile kuleta qiraa al-Fatiha na sura nyingine. Kwa hiyo anasema ma'al ityani bilqawli almashru'i fi dhalika almawdhi, lakini hii itasuniwa pamoja na kuleta yale maneno yanayokubalika kisheria katika sehemu ile, sawa. Ma'al ityani bilqawli almashru'i, pamoja na kuleta kauli inayokubalika kisheria fi dhalika almawdhi, katika sehemu ile, sawa. Yani ndio pale mtu akatanabah tashahudi ile anaisoma katika kisimamo akaiacha, alafu akaleta suratul Fatiha, akaleta ile dhikri iliyokubalika sehemu ile, au akatanabahi katika rukuu au sujudi anasoma Qur'an, baadaye akaiacha akaleta zile dhikri za sehemu ile, subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal, wa hakadha, na namna kama hiyo, sawa. Anasema ka yaqra fi rukui ma qawlihi, kama vile kusoma katika rukuu yani Qur'an maa qawlihi, pamoja na kusema kwake subhana rabbiyal azim. Sawa, amesoma Qur'an katika rukuu, lakini akaileta ile dhikri inayostahili. Kwa hiyo pale itakuwa ni sunna mwisho kule kuleta sujudu, sio lazima. Sawa, maadamu kaileta ile dhikri yenyewe inayokubalika. Lakini kama hakuileta itategemea sasa. Kama hakuileta ile dhikri ya sehemu ile itategemea, je, dhikri ile ni nguzo au ni wajibu au ni sunna? Ufahamia? Ukisema nguzo kwa maana kama suratu Al-Fatiha, sawa. Akaleta tashahudi ile, akaja akakumbuka akisoma suratul Basi pale swala yake sahihi, mwisho ataleta sujud. Lakini ikiwa kamaliza tashahud akenda rukuu hajaisoma kabisa suratul Fatiha, basi pale sasa ile rakaa yote itakuwa ni batil, imeharibika, sio sahihi, kwa sababu imekosa nguzo katika nguzo za swala. Sasa nini anachotakiwa akifanya? Naam, mashaikh, nini anachotakiwa akifanya? Airejee rakaa nzima. Kwa hiyo ile itakuwa haimo sahihi. Kwa hiyo cha kufanya ni hicho kwamba airejee, kwa maana ile aliyofanya vile asiingize hesabuni, sawa, arejee rakaa nyingine mpya. Kwa kama itakuwa amemaliza ile rakaa, basi airejee rakaa nyingine. Lakini kama itakuwa ndio kwanza ametoka kwenye rukuu, basi atajalia pale ndo amerudi kwenye kusimama, atasoma sura al-Fatiha, alafu aende kwenye rukuu nyingine, kwa maana anaanza ile rakaa upya. Unaelewana? La, ikiwa amefika mpaka kwenye sujudi anakuja juu, kwa hiyo rakaa ile yote itakuwa sio, hatoingiza hesabu. Kwa kama ni swala yenye rakaa nne, rakaa moja haikuisoma sura al-Fatiha, kwa hiyo itabidi azidishe rakaa nyingine iwe ya tano, kwa sababu ile moja imekosa nguzo, kwa hiyo haikusimama. Tuko pamoja? Kwa hiyo ikiwa ni nguzo atafanya hivyo, lakini ikiwa wajibu au katika madhhabu Shafi'i ni ab'ad, kama hivyo tashahudi ya kwanza ile, sawa, au hizi adhkar. Kwa hiyo akiacha ile tashahudi ya mwanzo basi hatoirejea, sawa. Kwa mfano amesoma sura al-Fatiha kwenye ile tashahudi ya mwanzo, basi pale kwa kuwa ile si nguzo, ni baadhi min ab'ad as-salah au wajib min wajibat as-salah, kwa hiyo mwisho tu ataleta sujud as-sahwi nzima. Mfahamiana? Lakini ikiwa ni tashahudi ya mwisho, na amesoma ile sura al-Fatiha tashahudi ya mwisho, alafu akatoa salamu, kwa hiyo pale itakuwa ni haikusihi, sawa. Kwa kama hajafika mbali, basi arejee ile ile tashahudi pale, alafu atoe salamu tena, alete sujud as-sahwi. Umeelewana vizuri? Lakini ikiwa muda mrefu tena itabidi airejee swala nzima. Umefahamiana? Kwa hiyo ikiwa ataacha vitu vya sunna, dhikri za sunna kama hivi, basi itakuwa kwamba ile sujudu sahwi ya mwisho itakuja kuziba yale mapengo. Lihadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha nasiya ahadukum falyasjud sajdatayn, atakaposahau mmoja wenu basi na asujudu sijida mbili. Sawa? Idha nasiya ahadukum, atakaposahau mmoja wenu falyasjud sajdatayn, basi na asujudu sijida mbili. Hadithi hii rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim. Tayib, twende katika almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne sasa. Mawdhi'uhu wa sifatuhu, pahala pake hiyo sijida ya kusahau na sifa yake au namna yake inavyosujudiwa. Tuanze na mawdhi'uhu, sehemu yake au pahala pake ni wapi? Nasema la raiba anna alahaditha waradat fi mawdhi'i sujudi sahwi ala qismayn, sema hakuna shaka ya kwamba hadithi zilizokuja katika eneo la sijida ya kusahau zimegawanyika katika sehemu mbili. Sawa? Hakuna shaka ya kwamba hadithi zilizokuja katika kuonesha kwamba hii sijida ya kusahau inatakiwa iletwe hasa pahala gani zimegawanyika katika sehemu mbili.
Nasema qismun dalla ala mashru'iyatihi qabla as-salami, kuna sehemu za hizo hadith zimekuja kujulisha juu ya uwepo wa sharia ya kuleta sijda ya kusahau kabla ya salamu. Kwa hiyo hadithi nyingine zimekuja kujulisha ni kwamba sijda ya kusahau inatakiwa iletwe kabla ya kutoa salamu. Tayari hapo eh? Walqismu al-akhar, na aina nyingine ya hadithi au kigawanyo chingine cha hadithi, dalla ala mashru'iyatihi ba'da salam, imekuja kujulisha uwepo wa sharia yake baada ya kutoa salamu. Sawa eh? Kwa maana kuna hadithi zimekuja kuonesha kwamba sijda ya kusahau inatakiwa iwe kabla ya salamu na nyingine inatakiwa iwe baada ya salamu. Sawa, akatuambia na kila mmoja kama tulivyoona hizi hadithi yasjudu sajdatain qabla an yusallim, yasjudu sajdatain ba'da an yusallim. Sawa, hadithi zenyewe zimekuja kujulisha kabla ya kutoa salamu, nyingine baada ya kutoa salamu, nyingine ni maneno ya Bwana Mtume sallam, mengine ni vitendo vyake alayhi salatu wassalam. Sasa nini cha kufanya? Ni ikhtilafu ambayo wanaita wanazuoni ikhtilafu tanawu, ni ikhtilafu ya kutofautiana kwa aina tu, sio ikhtilafu tadadi, sio ikhtilafu ya kupingana. Sawa, sio ikhtilafu ya kupingana. Tayari. Kwa hiyo wamekubaliana ya kwamba ukileta sijda ya kusahau ikiwa ni kabla ya kutoa salamu au baada ya salamu, zote ni sahihi, lakini wamehtilafiana katika ipi ni bora zaidi, kuleta kabla ya salamu au baada ya salamu. Sawa. Mashafi wamekwenda kwamba sijida zote ziletwe kabla ya salamu katika madhhabu Shafii. Katika madhhabu Shafii wamekwenda hivyo katika kwamba sijida zote zinaletwa kabla ya salamu. Ama katika madhhabu al-Hanafi ni kinyume chake sasa, yani sijida zote zinakuwa ni baada ya salamu. Sawa, sijida zote ni baada ya salamu. Ama Malikia wao wamekuja na ufafanuzi, sawa, ndio akasema, na huo wamemili watu wa madhhabu al-Hanabila pia, akiwemo Imam Ahmad bin Hanbal, kwamba ikiwa mtu amezidisha basi ataleta baada ya salamu, na ikiwa amepunguza ataleta kabla ya salamu. Sawa, wamekwenda hivyo katika uchambuzi. Sasa tukirudi kwenye kitabu chetu hapa, anasema walihadha, na kwa sababu hii basi, qala ba'dhu almuhaqqiqina, wamesema baadhi ya wahakiki katika wanazuoni. Qala ba'dhu almuhaqqiqina, wamesema baadhi ya wahakiki katika wanazuoni ya kwamba innal musalliya mukhayyar, yani hakika mwenye kusali ni mwenye khiari. Innal musalliya mukhayyarun, hakika mwenye kusali ni mwenye khiari. Inshaa sajada qabla salam, akitaka atasujudu kabla ya kutoa salam, au ba'dahu, au atasujudu baada. Inshaa sajada qabla salam, akitaka atasujudu kabla ya kutoa salam, au ba'dahu, au atasujudu baada ya. Tayari tumeelewana vizuri. Wanasema lianna alahaditha waradat bikila alamrayn, kwa sababu hadithi zimekuja na mambo yote mawili. Lianna alahaditha, kwa sababu hadithi waradat, zimekuja bikila alamrayn, kwa mambo yote mawili, kwamba unaweza ukaleta kabla ya salam au unaweza ukaleta baada ya salam.
Anasema falau sajada lilkulli qabla as-salami au ba'dahu jaz. Anasema lau kwamba atasujudu mtu kwa hali zote lilkulli, falau sajada lilkulli, lau kama atasujudu kwa hali zote qabla as-salami, kabla kutoa salamu, au ba'dahu au baada yake, jaza, itafaa, itajuzu. Sawa, jaza itajuzu au itafaa. Anasema qala az-Zuhri, anasema Imam az-Zuhri, anasema kana akhir al-amrayn au kana akhiru al-amrayn, ilikuwa la mwisho katika mambo mawili. Kana akhiru al-amrayn, ilikuwa la mwisho katika mambo mawili. As-sujuda qabla as-salam, ni kusujudu kabla ya kutoa salamu. Yani anakusudia kwamba jambo la mwisho alilomalizia nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuleta sijida kabla ya kutoa salamu. Sawa, Na hali hii au kuleta hii kabla ya kutoa salamu ni nzuri zaidi kwa maimamu, kama tulivyotangulia kusema kwamba kwa maimamu ni vyema kuleta hii sijida ya kusahau kabla ya kutoa salamu. Kwa sababu gani? Nasema kwa sababu gani? Lete masharti. Naam, ili kwamba asiwashughulishe wale masbuqina waliochelewa, wale waliopitwa na baadhi ya rakaa, wasije wakashughulika, kwa sababu akileta kabla ya salamu wote atawapata wale, atakwenda nao ndo atatoa salamu, kila mmoja yuko huru, aliyemaliza kamaliza, anaendelea akaendelea. Lakini hebu fikiria, ametoa salamu halafu tena ndo akasema Allahu akbar, wale masbuqina watakuwa mutahayirin, watakuwa na shaka, tumfuate au tusimfuate? Yaani tumfuate au tusimfuate? Baada ya kutoa salamu sema ni aula kuleta kabla ya salamu, lakini akileta baada ya salamu ndio anasema hapo wanazuoni wamehtilafiana, ma ahnaf na Hanabila, madhhabi ya Hanafia na Hanabila wanaona kwamba maamuma atatakiwa arudi kumfuata imamu wake. Sawa, Umeelewana? Kwamba hata kama kashasimama arudi. Naona annahu yaqumu lilqada, yarawna anna ala al-ma'mum mutaba'atu al-imam fi sujudi sahwi qabla al-qiyam lilqada. Sawa, Wa anna al-malikiyya wa shafi'iyya, ama madhhabi ya Kimaliki na Kishafi'i wao wanaona kwamba annahu yaqumu lilqada'i awwalan, kwamba atasimama kulipa kwanza. Sawa, Kwa maana hatomfuata imam. Fa idha atamma salatahu sajada lisahwi, anapotimiza swala yake pale ndo atasujudu kwa ajili ya kusahau. Mfahamiana, Na hii ndiyo nayo mingi zaidi ni mahali ijtihad, kwamba tayari maamuma kashasimama, imamu analeta sijda, kamilisha swala yako, mwisho na wewe utakuja kuleta hiyo sijda ya kusahau, hata kama hujasahau. Fahamiana, kwa kuwa ulikuwa ni maamuma aliyesahau, kwa hiyo na wewe utatakiwa ulete ile sijda ya kusahau mwisho. Sawa. Sifatu sujudi sahwi, namna ya kuleta hiyo sijda ya kusahau. Sijda ya kusahau namna yake, sajidatani kasujudi sala, ni sijda mbili kama vile sijda za swala. Yani yukabbiru fi kulli sajdatin lisujudi wa liraf'i minhu, ataleta takbira katika kila sijda. Sawa, Allahu akbar, kwa kwenda kusujudu, waliraf'i minhu, na kwa kunyanyuka kutoka kwenye hiyo sijda. Thumma yusallim, kisha atatoa salamu. Kama tunapokwenda sijda ya kawaida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Assalamu alaykum warahmatullah, assalam. Sawa, kama kawaida. Na unasema nini? Unasema dhikri zile zile kama za kawaida, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana. Sawa. Wadhahaba ba'dhum, na wakaenda baadhi yao, ila annahu yatashahadu, ya kwamba yeye atatakiwa alete tashahud idha sajada lisahwi ba'da salam, kuleta sijda ya kusahau baada ya kutoa salamu. Liwurudi dhalika ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuja hayo kupokewa hayo kutoka kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi thalathati ahadith hasana bimajmu'iha, hadithi tatu ambazo ni hasan kwa mkusanyiko wake. Sawa, kama qala al-Hafidh Ibn Hajar, kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari. Yani baada ya kutoa salamu ukaleta sijda ya kusahau, kwa hiyo wengine wanasema ukaleta tashahud. Sawa, kwa kuwa hayo yamepokelewa katika madhhabi, lakini ni aula kama tulivyosema kuleta kabla ya kutoa salamu, alafu kisha maliza tena umemaliza. Naelewana vizuri. Natumai itakuwa sijda kusahau kufahamika vizuri. Tumwombe Allah azza wa jalla tusiye ilmu manfaa na amali zetu ziwe zenye kukubaliwa. Hadha wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Inshallah tutakuja kuendelea katika darasa ijayo na sujudu tilawa, sijda ya kisomo na sijda ya shukrani. Hadha Allahu a'lam.